Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba aliye hai ambaye ametupa neema kwa ajili ya kuonana tena asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada ya asubuhi kwa utukufu wa Mungu. Napenda kurudia, maisha ni zawadi, na aliyetoa zawadi ni Mungu Baba, kuna mtu mwingine. Kwa thamani ya kuonyesha kwamba unashukuru kwa ajili ya zawadi hiyo ni kuja kwenye ibada kwa ajili ya kumshukuru. Kwa nikupongeze ambao ukaacha shuka, ukaacha blanketi, ukasema leo ninakwenda nyumbani kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatupeleka kwa ajili ya kuweza kuianza ibada yetu ya asubuhi na kutupa tafakari ya kwanza itakuwa ni ile Zaburi ya 47. Lakini kabla tujasoma Zaburi hiyo, ninaomba tuinamishe vichwa tuweze kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu juu na kusema asante kwa ajili ya neema, ulinzi na wema wako ambao vimekuwa sababu ya sisi kuwa na afya njema, kuwa na uzima, kuwa na amani katika Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya jeshi kubwa la malaika ambalo Baba limezingira kambi yetu, limemlinda kila mmoja, na hata tumeiona asubuhi ya leo. Tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, hujawahi kubadilika. Asante kwa ajili ya saa hii katika jina la Yesu. Tunaomba sa Bwana kwa ajili ya kipindi hiki mbele ya macho yetu, ile nguvu ya Roho uzima ikapate kuingilia kati ibada hii, ikapate kutufundisha na kutuhekimisha, tukapate kujua na kusikia yale ambayo umekusudia siku ya leo. Ili Bwana vifungo vikavunjike, ili Bwana maonevu yakaondoke, Yesu Kristo na bendera yake akainuliwe, na wewe Bwana ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu kiongozi mkuu wa kanisa, ukaongoze ibada hii katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kama nilivyosema, Zaburi ambayo itatupa tafakari ya asubuhi ni ile Zaburi ya 47. Nitaisoma katika jina la Yesu. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake cha kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahim. Maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu tuna imani na tunajisikia vizuri kukuabudu wewe Mungu ambaye hakuna mfano wako. Leo hujatuita tu kwamba wewe ni Mungu, umesema sisi ni watoto wako. Umetupa neema ya kufananishwa na kaka yetu mkubwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na hata asubuhi ya leo tunajisikia kulindwa, kuhifadhiwa, na hata hati zetu za uraia ambazo zimenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo zinathibitisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Asante kwa maana hatutishwi, hatubabaishwi, hatuogopi kwa sababu uko pamoja nasi. Jina lako kuu limetukuka sana. Leo asubuhi tunapokuja mbele zako tunasema Baba, asante. Tunakushukuru kwa neema hii katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo kuweza kujifunza pamoja, linaitwa kusambaratisha milima mikubwa ya maisha. Kusambaratisha milima mikubwa ya maisha. Mpendwa, milima ni kitu gani? Ni lugha ya picha ya masuala ambayo yapo katika maisha yetu ya kila siku. Kuna mtu ameamka asubuhi ya leo ana mlima mkubwa wa ajira. Ametafuta ajira toka amemaliza chuo, anasikia kwenye redio. Amejaribu ujasiriamali, amekwama. Mlima. Kuna mwingine alikuwa vizuri na biashara mwaka jana, mwaka juzi, biashara ilipoanza kwenda chini kwa mteremko mkali, utazani inaserereka mpaka ikafilisika. Hata mwaka huu wengine wameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya mlima. Mlima ni changamoto, ni tatizo, ni swala ambalo limekuwa ni gumu kwenye maisha yako. Lakini kuna kina dada, kuna kina kaka siku hizi ambao wameshindwa kupata wenzi wao wa maisha. Maisha yamegoma, miaka inakwenda, wanatamani hata kwamba waweze kuzaa kabla wakati, lakini pia imani yao haiwaruhusu. Kwa wamefika hatua wamekwama. Wengi unakutana nao wamekata tamaa. Napenda nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba ukipata ufahamu waweza kusambaratisha mlima wowote kuwa tambarare. Kazi ya Bwana Yesu Kristo ni kusambaratisha milima mikubwa kuwa tambarare. Palipokuwa na mwinuko patashushwa, palipo chini patainuliwa. Inawezekana mwingine una mlima wa ndoa. Jaribu la ndoa limekuwa kubwa mpaka hujui ufanye nini. Kama ni uzinzi ndani ya nyumba umepitiliza, mama mtu kushindwa kufika nyumbani au kulala nyumbani imepitiliza, confusion. Lakini kuna mtu ana mlima wa mke wake, mama amemgomea vitu vingi na amekuwa ni mkali na ajui afanyeje kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Vita, matatizo, changamoto, yote hayo mpendwa, napenda nikwambie ni milima. Sasa milima ya maisha ambayo nimesema natumia lugha ya picha, huwa haiondoki kwa kama kawaida. Milima ya maisha inaondoka kwa ufahamu na maarifa. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kama kuna jambo ambalo linaweza kusaidia kutatua mlima ni maarifa. Inawezekana ndoa ambayo unaona imekuwa ngumu ni kwa sababu huna maarifa ya ndoa. Inawezekana kukosa ajira kwako ni kwa sababu huna maarifa. Nilikutana na mtu mmoja alikuwa ametafuta interview kwa muda mrefu, lakini nilipoangalia CV yake ina makosa rukuki ambayo hata mtu yoyote ambaye anahitaji mtu kwa ajili ya kumsaidia kazi anaanza kumhukumu kwenye CV aliyokuwa ameandika. Maarifa. Maarifa ndiyo funguo kubwa ya kuweza kuangusha mlima wowote katika maisha yako. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Marko ile sura ya 11, Marko sura ya 11 mstari wa 22 na 23 aliongea kitu ambacho napenda tuanze nacho asubuhi ya leo. Marko 11 22 na 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayewambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Asubuhi ya leo tunafanyeje kuweza kung'oa mlima ambao umekuwa ni mgumu kwenye maisha yako? Mwingine mlima wake ni fedha, fedha zimekimbia na ajui afanyeje. Tunasema hivi, katika maisha haya kuna vitu viwili vitabadilisha historia ya maisha yako: aina ya mahubiri unaosikiliza, aina ya watu unaokutana nao, lakini aina ya vitabu unavyovisoma. Hayo mambo ndio na siri kubwa ya kuweza kubadilisha historia. Sasa asubuhi ya leo tunaongea katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu anasema Hata ukiwa na mlima mkubwa kiasi gani, unaweza kuambia ng'oka, katupwe baharini ili nchi iwe tambalale. Hakuna kizuizi ambacho Mungu hawezi kukiondoa. Hakuna mlango ambao hauna funguo. Unaweza kuwa umekwama sehemu, unashindwa kuingia katika nyumba kwa sababu ya mlango mkubwa au geti kubwa, lakini mtu ambaye ana funguo anakuja na kitu kidogo, anafungua tap tap, alafu anaingia, wakati ungeweza kutumia nguvu nyingi. Kwa watu wengi wanapokutana na shida, wanapokutana na milima katika maisha, badala ya kutafuta funguo sahihi, badala ya kutafuta namna ya kuweza kupata maarifa sahihi, wamekuwa wakipambana sana. Kuna mtu juzi nilikuwa naongea naye akaniambia amefunga siku 40 zaidi ya mara 4 kwa mwaka, lakini tatizo lake liko pale pale kama vile limjui. Mpendwa, kuamua kufunga siku nyingi sio privilege. We are not, hatumbadilishi Mungu, hatubadilishi maamuzi ya Mungu kwa sababu ya kufunga, ila kuna jambo ambalo ukipata maarifa yake inaweza kufanya Mungu akainuka kwa ajili ya kusaidia. Kwa sio swala la kusema kwamba nenda kafunge. Kuna watu ambao ni fashion show, kila ukienda tatizo lolote nakwambia tufunge siku 7, yeye mwenyewe afungi. Alafu mwisho wa siku nimekutana na watu wengi wakiwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu hata kufunga pia wanakosa maarifa ya namna ya kufunga. Lakini mtu anafunga alafu anakuwa na tabia ambazo ni kinyume cha makusudi ya Mungu. Kwa kuna maarifa katika kila jambo. Bwana Yesu anasema mlima huu ujapokuwa mkubwa, waweza kuambia ng'oka, katupe baharini. Asubuhi ya leo, aina yoyote ya mlima katika maisha yako, ninaona Bwana akifungua njia, ukiachia njia na wewe ukipita kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye. Hem, tuangalie pia maandiko zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 10. Kulikuwa na mlima ambao ulitokea mgumu sana kuliko hata mlima ambao unaweza kusema wewe. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 10. Napenda tutumie maandiko kisha ndaenda kumelekea somo vizuri kwa utukufu wa Mungu Baba. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, alipokwisha kumkamata, Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 4 mpaka 10. Anasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode, katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunamsoma mtumishi wa Mungu Petro, anakutana na mlima. Wengine mlima wao nimesema ni ndoa, wengine mlima wao ni ajira, wengine mlima wao ni changamoto za kifedha, Wengine mlima wao ni changamoto za kukosa watoto. Kuna milima mingi, lakini Petro alikutana na mlima ambao alikuwa anaenda kuuawa. Nilikwambia kuna mlima na milima. Sasa mlima wa Petro ulikuwa mzito kwa sababu Herode alikuwa amemuua Yakobo, na sasa akataka kumuua pia Petro, ambaye ndio Bwana Yesu alisema katika mlima huu nitajenga kanisa langu. Ngoja nikwambie kitu, kama kanisa lisingeomba, Petro angeuawa. Sijui Kristo ungekuwaje leo. Pale ambapo umekaa na mlima unaubembeleza, naomba nikwambie, mlima hauondoki. Katika imani tulionayo katika Ukristo, milima inaondoka kwa njia inaitwa maombi yasiyokoma. Maombi ni njia pekee ambayo ndiyo funguo, ambayo ndiyo nguvu ya kuweza kung'oa milima ambayo imeshindikana. Bila maombi, watu wengi ndoa zao zitakufa. Bila maombi, mume ambaye ulikuwa unamtegemea au mke ambaye ulikuwa unamuona wa maana anachomoka. Bila maombi, watoto ambao walitakiwa wasome shule nzuri wanafukuzwa. Bila maombi, ajira ambayo umeipata inawezekana ukanyanyaswa na ukafukuzwa kazi. Bila maombi, inawezekana hata kule ambako unasoma inawezekana watu wakakushika. Kuna mwanafunzi nimekutana naye juzi, amekamatwa masomo matatu na alikuwa amefaulu. Mungu ilibidi aingilie kati baada ya kuamua kufanya maombi mazito, na alipong'ang'ania kumuomba Mungu, Mungu akafungua mlango, matokeo yake akaonekana kumbe alifaulu. Na mwingine juzi hapa UDOM hapo amejitupa kutoka juu kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa tiba mwaka wa tano, anamaliza anaingia mwaka wa tano. Kuna mambo ya kishetani ambayo shetani analeta vitu vyake kwa ajili ya kuleta kutisha watu. Lakini leo ninakuona wewe utishiki kwa sababu umejua siri. Siri ni maombi. Swala sio maombi tu, ni maombi ya aina gani yatakayokutoa katika mlima mzito na kukupa neema. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu anasema kama tulivyosoma katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 na 23. Anasema mwamini Mungu. Ukiwa na imani waweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na ukang'oka. Kwa jambo lolote linaenda kwa imani. Lakini maandiko yanasema pia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Hivyo asubuhi ya leo unapokuwa ukisikiliza mahubiri na neno ambalo linakuja mbele yako, unapolichukua kwa imani, ninaona ile milima mikubwa, ile changamoto ambayo inakuwa imekaa kwa muda mrefu ikiondoka katika jina la Yesu. Msitari ambao tutausoma kwa ajili ya kusimamia asubuhi ya leo, ambao ndio utakuwa unatuongoza kwa ajili ya kuweza kwenda kuomba sasa. Ninaomba tuangalie kitabu cha Zekaria sura ya 4, Zekaria ile sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7. Zekaria ile sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Anasema, akajibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, Mungu anamwambia Zerubabeli ambaye ndio wewe na mimi kwamba sio kwa uweza, sio kwa ujanja, sio kwa akili, bali kwa Roho wangu. Na Roho tunampata wapi? Kwenye magoti. Kwa tunapoenda kuliita jina la Bwana leo, ninaona baada ya maombi haya, lile ambalo lilikuwa limeshindikana kwa muda mrefu, Bwana akilitolea majibu katika jina la Yesu Kristo aliye. Tuinuke tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika na utabadilika. Uaminifu wako, wema wako na fadhili zako kwangu ni mpya kupita wakati wowote mwingine. Asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo.
Asante kwa ajili ya dua na maombi ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninajikabidhi katika mikono yako mitakatifu. Ninaomba kibali Bwana, kama kuna kizuizi chochote kwa sababu ya dhambi au jambo lolote kinyume cha mapenzi yako, ninaomba Bwana unisamehe, unitakase na kuniponya katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimekubali kutii neno lako. Nimetumia maarifa na ujanja wangu kwa ajili ya mlima huu, imeshindikana. Leo ninakuja mbele zako, ninasema Bwana, niko tayari kutii, niko tayari kutii katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba mapenzi yako juu ya maisha yangu yapate kutimia. Ninaomba uliokusudia juu ya maisha yangu yakapate kutimia. Nimekuwa ni mtu ambaye nakwepa makusudi yako na kutumia akili zangu kwa ajili ya kutaka kufanikiwa, lakini leo nimetambua ninakuhitaji wewe Bwana. Ni wewe peke yako waweza kunisaidia. Baba, ninanyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu. Ninakuja mbele zako wewe ambaye ni mfinyanzi. E Bwana, nifinyange upya katika fahamu zangu, nifinyange upya katika moyo wangu, nifinyange upya katika akili zangu, nifinyange upya macho yangu na masikio. Baba, nifinyange, nifanye kuwa chombo chako kwa ajili ya sifa, maana mimi nimeumbwa ili nikutukuze na kuabudu wewe. Ninaomba asubuhi ya leo, mfinyanzi mwema, ukanifinyange katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna jambo natakiwa ulivunje kwenye maisha yangu, livunjike katika jina la Yesu. Kama kuna jambo linabidi liondoke katika maisha yangu, liondoe Bwana, nisaidie ili mapenzi yako ambayo umekusudia juu yangu yakapate kutimia katika jina la Yesu. Baba, naomba mapenzi yako yafanyike katika uhai wangu. Ninaachia maisha yangu kwako Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu ambaye ulijitoa kwa ajili yangu. Sasa ninaachia maisha yangu kwako. Ninaomba ninapoishi kuanzia leo, awe Kristo anaishi ndani mwangu na sio mimi nataka kuishi, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa ni mtu ambaye sina subira kwenye maombi. Ninaomba kuanzia asubuhi ya leo nikapate nguvu ya kuwa na kusubiri wewe katika maombi. Naomba unipe moyo wa utulivu. Nilifika hatua nilikata tamaa, nilirudi nyuma nikijua hili haliwezekani, lakini leo asubuhi, baada ya kusikia neno lako Bwana, kama ulivyoongea na Zerubabeli Keria Mosaka, ninarudi kwako Bwana. Ninaomba makusudi yako juu ya maisha yangu Bwana yapate kutimia. Ninaomba kile ulichokusudia, kile ulichokiweka Bwana kikapate kutokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba asubuhi ya leo madhabahu yoyote ambayo inauliza juu ya maisha yangu ikapate kuungua kwa moto katika jina la Yesu. Aina yoyote ya madhabahu ya kishirikina au aina yoyote ya madhabahu chini ya jua ambayo imekuwa ikitaja jina langu, ikitaja maisha yangu, ninaomba madhabahu hiyo, ule moto ulioangamiza madhabahu katika wakati wa Eliya ya Baali, ninaomba ukaangamize madhabahu hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu, kila mamlaka, kila ufalme unauliza juu ya kichwa changu kwa ajili ya kukikata, ninaamuru hiyo madhabahu, huo ufalme na mamlaka, sambaratika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba ile nguvu iliyomuua Hamani katika sehemu ya Mordekai, Baba, ikashuke katika maisha yangu na Hamani yoyote wa maisha yangu Baba, naomba akapate kuuawa katika jina la Yesu. Ninaomba ile roho iliyomkomboa Mordekai, iliyomtoa Mordekai kuwa mlinzi wa mlango na kumpandisha kukaa katika ufalme, ikashuke juu ya maisha yangu Baba, ikaniinue na kunivusha katika mlima huu kwa ushindi na utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninaomba kila wakala wa huzuni ambaye anafuatilia maisha yangu, ewe wakala wa huzuni, mimi sio sehemu yako, kufa kwa jina la Yesu Kristo lai, huna mamlaka juu yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo Ile nguvu ambayo iliwashinda wazazi wangu, ambayo ilimshinda baba yangu, ambayo ilimshinda mama yangu, asubuhi ya leo ninaishinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaikemea kila utumwa, kila aina ya mateso, kila aina ya manyanyaso katika familia ya baba yangu, katika familia ya mama yangu, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba mahali kokote kwenye madhabahu ambako wametoa sadaka kinyume na maisha yangu, ninaomba sadaka hiyo kufa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya kuchanganyikiwa, kukosa nguvu, kuishiwa imani, vunjika katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka mikono hii kuanzia asubuhi ya leo imebarikiwa. Kila kizuizi kilichokuwa mbele yangu, achia njia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka miguu yangu Baba, kwa ajili ya kutamalaki imebarikiwa. Kila nilicho nacho kimebarikiwa. Hairuhusiwi laana yoyote kutembea katika maisha yangu. Damu ya Yesu, safisha roho yangu, safisha mwili wangu, safisha nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, ninajichovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kerindo robo saba karende reba. Naomba mtu ambaye uko karibu na unaona kwamba una tatizo lolote la kiafya, ugonjwa wote, nasikia kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya hili. Hebu shika pale unapoumwa. Kama una tatizo lolote la kiafya na unasikia sauti hii, shika pale unapoumwa. Asubuhi ya leo huo mlima unaisha, kwa sababu kuna nguvu ya kutosha ya Bwana anamwambia Zerubabeli kwamba sio kwa uweza wala kwa, tunang'oa hiyo kansa, tunang'oa hayo maradhi katika jina la Yesu. Ashika pale unapoumwa. Kerendo robosama kerema karende reboshe bekeremasio rikabakarindo roboseme kerebo rekobakeremasio komoriendo robosha. Mamlaka ya ugonjwa, ewe ugonjwa katika mwili huu, ewe kansa, ewe maradhi ya moyo, ewe kisukari, sikia sauti ya Bwana. Moto juu yako, ng'oka katika mwili huu, ng'oka katika roho hii, ng'oka katika nafsi hii, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Makarindo robosa, ninagusa kwenye mzizi wa ugonjwa ulionao. Ewe mzizi, ng'oka, ng'oka, achia maisha ya kijana huyu, achia maisha ya mzee huyu, achia maisha ya mtoto huyu, achia maisha ya baba huyu, katika jina la Yesu. Kupitia madhabahu inaachia moto, moto kwenye ugonjwa huo, moto kwenye mifupa, moto kwenye kichwa, moto kwenye uvimbe, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kidonda ambacho hakijapona kwa muda mrefu, naamuru sasa mwili, pokea nguvu, funga, funga, funga katika jina la Yesu. Kila maradhi ya kutumwa, kila mshale uliopiga afya yako, ng'oka, rudi kwenye madhabahu uliyokutuma katika jina la Yesu. Naachilia neema ya uponyaji katika maisha yako. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Unaposema amen, ninaona huo ugonjwa ukifika mwisho na hautarudi tena katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote ambako wameiba roho yangu na wameifunika na kuificha, ninairejesha kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mahali kokote ambako wamechukua nyota yangu wakaificha, ewe nyota yangu rejea kwa moto katika jina la Yesu. Ewe nyota yangu rejea kwa moto katika jina la Yesu. Hakika sitashindwa bali nitashinda. Hakika sitakuwa chini bali nitakuwa juu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika maisha yangu, umesema kwamba simwache mwanamke mchawi wala mchawi kuweza kuishi. Aina yoyote ya uchawi ambao unafanya kazi kwenye ndoa yangu, ambao unafanya kazi kwenye biashara yangu, ambao unafanya kazi kwenye ajira yangu, ewe uchawi, sikia sauti ya Bwana. Hayakufa, sambaratika, shindwa milele. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba mamlaka zozote ambazo zinakula nyama na kufyonza damu, hazina mamlaka juu ya roho yangu, hazina mamlaka juu ya nafsi yangu, hazina mamlaka juu ya maisha yangu. Achia, kufa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba meneja yoyote wa benki ya shetani ambaye ameendelea kufuatilia maisha yangu na kutaka kuchukua mali zangu, ninaamuru asubuhi ya leo, rejesha mali zangu kwa moto kwa jina la Yesu. Rejesha biashara yangu kwa moto katika jina la Yesu. Rejesha ndoa yangu kwa moto katika jina la Yesu. Rejesha maisha yangu kwa moto kwa jina la Yesu. Rejesha afya yangu kwa moto katika jina la Yesu. Rejesha asubuhi ya leo, huna mamlaka tena. Baba, mlima wowote wa madeni katika maisha yangu ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Baba, mlima wowote wa madeni katika maisha yangu ninausambaratisha katika jina la Yesu. Baba, mlima wowote wa madeni katika maisha yangu ninausambaratisha katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako Bwana unisaidie nisiwe na madeni, nisiwe tena na tabia ya kutumia zaidi ninavyoweza kufanya. Ninaomba yale madeni sasa, futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho. Mpendwa, nisikilize, kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna watu wanaweza kuwa nakwambia logic. Hapa siongea habari za logic. Naongea na mtu ambaye najua uhasibu, najua mambo mbalimbali, lakini naomba nikwambie imani ni zaidi ya elimu. Imani ni zaidi ya yale unayodhani. Kwa hiyo tunaposema madeni yanafutika, naomba nikwambie asikudanganye motivational speaker fulani au mtu fulani. Huyo ni pepo. Muamini Mungu kwamba madeni yanafutika. Hivyo ninatangaza kwamba kila madeni ambayo yamekusumbua nafsi yako kwa muda mrefu, futika katika ulimwengu wa roho. Futika katika ulimwengu wa roho. Futika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya viapo vya babu zangu, za bibi zangu katika maisha yangu, ewe viapo, futika, futika, futika katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba ukuta wowote ambao ulikuwa umejengwa, ukuta wa Yeriko ambao ulikuwa unazuia nisiende kule ambako Mungu umekusudia, inazuia nisiende kule ambako Mungu umetaka niende, ninaamuru ukuta, ukuta, ukuta bomoka katika jina la Yesu. Baba, ninasonga mbele. Kule ambako nilifukuzwa kwenye interview, naenda kuomba kazi tena. Kule ambako Baba walinitukana, ninaenda kurudi na watanishangilia kwa jina la Yesu. Kule ambapo Baba walinifukuza, ninaomba wakanikaribishe katika jina la Yesu. Naomba kibali kutoka hatua hii na kuondoa kila mlima mbele yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote katika hatima yangu ambacho kimeibiwa wakati wowote wa maisha yangu, ninarejesha kwa moto. Roho ya kupoteza vitu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia kazi yangu katika jina la Yesu. Shindwa milele. Baba, ninaomba chochote ambacho ufalme wa giza umeiba katika maisha yangu, narejesha kwa moto, narejesha kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba Baba, ombi langu hili kubwa, Farao yoyote wa kurudi nyuma katika maisha yangu, achia njia, toka, angamia kwenye bahari ya Shamu katika jina la Yesu. Baba, moyo wangu unakushangilia kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yangu. Roho yangu inakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku njema, ninakurudishia utukufu. Asante kwa ibada ya leo. Orienderebosama, ninaona milima mizito ikiwa imesambaratika. Ninamwona Yesu Kristo akiwa amesimama kama mfalme, kama kiongozi na mkuu wa maisha yangu. Ninalibariki jina lako Baba, ninalitukuza jina lako Mungu wangu. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kusikia dua yangu katika jina la Yesu. Chukua dakika chache, muombe Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Baba kwa ajili ya hili. Wewe unajua mlima gani ambao unakusumbua? Inawezekana sijautaja, lakini mwambie Mungu kwamba mlima huu naomba uondoke, na kama una nguvu endelea kuomba. Naomba nikwambie, unapokuwa umeanzisha vita usirudi nyuma. Endelea kuomba na kuomba mpaka majibu yametokea. Mungu ni mwaminifu. Usiende katika fashion za kisasa, zitakudanganya, lakini Mungu, kwa imani yetu kwa Mungu inabaki vile vile. Mungu anaweza, katika jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikupongeze kwa kuja kwenye ibada. Naomba sasa nikubariki. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao Mungu umewatoa majumbani mwao, umewatoa katika shughuli zao, ukawaambia mapema waje asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Baba, mikono hii ambayo imenyoshwa ninaibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba inapoenda katika shughuli zake leo katokee baraka. Ninaomba kusiwe na mikono inayokaa bure, mikono ambayo haina shughuli ikapate kushindwa. Ninaomba mikono hii ipokee nguvu ya kuwa na shughuli katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako kaende na kila mmoja, ukabariki wanapoingia, ukabariki wanapotoka, kila wanalolifanya likabarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane tena kesho asubuhi saa 12 kamili katika ibada ya asubuhi katika jina la Yesu.